Nataka mvae blazer. Nataka kila msee alalie mattress moja.
Kwani mlikuwa mnashare mattress? What the f, man?
We are not gay. Ni ati msee alikuwa na mattress kaa nne.
And like kwa sababu walitokea, lakini wasee wa Kaluma hawakutokea.
What do you mean wasakaluma?
Si Musa ni Kaluma boy, come on. Wasee wa Kaluma wanafaa watokee hiyo. Come on. It only makes sense.
Ingekuwa marketing legit.
Yeah.
Ingekuwa marketing moja. Kwanza reflection.
Reflection ya nini?
Si mimi ndo nakushow.
Reflection ya nini?
Mimi ndo mwenye story. Unacheki? Camera check. Lights check. Mic check. Air, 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 watunguya radarada kofiti. Shukuru God manze. Hapa hivi tumekam Chuka Buzz, tumewa introduce here the Buzz podcast. Hapa hivi mimi ndio Proff, one of the hosts, na tuko na hapa hivi.
Niko na Kibichi, man. Yeah, on social media platforms unaweza nipata kama Kibichi.
And tuko also na Omwami hapa hivi manze, mimi msinifollow. Yes man.
Lakini kumbukeni kufollow Chuka Buzz. Kwanza Spotify, tafuta The Buzz Podcast, utapata The Buzz Podcast na show zetu zote zitakuanga hapo. YouTube Chuka Buzz, IG Chuka Buzz, TikTok Chuka Buzz, utapata ma playlist zetu hapo hivyo za The Buzz Podcast. Kaeni rada, tunakam kuintroduce ya kitu safi.
Na bro, make sure ume subscribe, make sure ume share, make sure ume comment, manze, positive comment ama negative.
Bana. Alafu place tuko ni maskani nyingine maridadi, inaitwa Hidden Treasure. Hiyo jina imejificha, place yenyewe imejificha. Ka uko Chuka, ukiwasaidia Lowlands unaweza ona penye Hidden Treasure iko, lakini huwezi jua penye iko. Lakini ukiangalia kwa Google Maps unaweza ipata. Hidden Treasure ni place iko na rooms, club, place ya gaming, kuna dart, kuna pool, kuna swimming pool. Unacheki? Kuna garden. Kaa rada.
Manze, like swimming pool manze, kama hadi hawezi kata maji, unaweza piga maji.
Check apart from unaweza piga maji. Na by the way bro,
Yes.
Ni kupiga mbizi.
so sikia ni washow. Sikia, sikia, sikia oya.
Yes man.
But kitu mimi na nice ni Hidden Treasure by the way, ni food. Cheki, oya, wacha kuwa dem yako na ugali mayai. Ugali mayai, ugali mayai.
Hata ufikiriangi utapika nini, unajua.
Bro, unajua yani kuna boys wangu fulani nasikia alikuwa anaambianga dem yake ati babe, leo unaona tukule ugali mayai ama mayai na ugali.
Moja ndio iko mingi, yenye inaanza ndio mingi.
Yenye naanza ndio mingi. Yani bro umeua.
Manze, ama scrambled eggs, ama fried eggs, lakini eggs ni constant.
Yani ex tu, yani dem anakaa kona chicken pox akitembea kwa streets za shule. What the
Pitia Hidden Treasure, kula kanyama choma, wako na bei fiti, quality safi. Ukitisha kakilo ni kakilo, si ati unapimwa ati kama place zingine. Hapa hivi vitu ni safi safi.
Alafu bro,
Lakini saidi ya kilo lazima wapime.
anyway.
Wanapima wanaweka kilo yenyewe. Unajua kuna place wanakupimianga na macho. Hapa hivi unawekewa kilo.
Cheki, buda. Nishai kuna siku ng'ombe fulani imekufa huko Ocha. Na msichachisha ati sana kulanga vitu zimededi.
Ehe.
Buda, uski nyama ilikuwa inapimwa na mkono. Buda, ushaiuliza kilo?
Hii ni kilo.
Kaambua hivi, hii ndio kilo mzee.
As in guys.
But check anyway, Hidden Treasure ni place moja polite sana. Unaweza leta dem yako.
Hidden Treasure kwanza. Hidden Treasure ni place iko na macottages, iko na place fiti sana. Ukidai rooms, kuna exclusive rooms za 2 beds, kuna rooms za 1 bed, kuna ukidai tu place yenye unaweza get away in Chuka, Hidden Treasure is the place. Kuna hadi VVIP lounge. Hii place is the place to be where comfort meets pleasure. Hidden Treasure, we pitia. Hii place ni maridadi.
Vitu mob imehappen hii wiki na yenye ilicatch attention yangu ni venye maGen Z walienda kwa kina Kaluma. Unajua boys anaitwa Kaluma?
Bana Kaluma boy
Of course kwa wase wajui Kaluma ni nani, ni boys fulani buda yake aligonjeka, alipata stroke.
na alikuwa na stroke. Sasa alikuwa na mchunga.
So amekuwa akitupostia kwa mtandao venye amekuwa akisaidia buda yake kutembea kutoka nje. Hiyo act ilicatch sana maGen Z, so wakaamua ilikuwa date? Ilikuwa date on a Sunday.
28 walipanga 28 wanatana huko Nyeri na wasee walijaa.
Wasi walijaa.
Haikuwa political, haikuwa sport, lakini wasee waliturn up. Hivyo ndio wasee wanafaa kutokea 2027.
By the that hiyo ndio positive energy, hiyo ndio positive energy yenye maGen Z tunadai, unaona?
Bana.
Si
Kwanza wase kuna mbogi bigi ya wase wa bike. Walitana, wali drive, ni ku drive ama ku ride?
waliride.
Either way.
Na by the way unajua wase wa bike wanakuanga associated na crime sana.
Wallahi.
Walai, like anything sijui phone snatching nini, wase wa bike ndo wanakuanga associated nao sana.
For sure. I think it's just a stereotype or something.
But assumption, we call it an assumption.
Yes, stereotype.
So jana waliprove wase wrong. Venye walitokea na wakasaidia kijana bana. A very young boy manze.
Mi Kibich mimi niko vile mimi I'm very concerned like kwa sababu walitokea lakini wasi wa Kaluma hawakutokea.
What do you mean wase wa Kaluma?
Si Musa ni Kaluma boy, come on. Wasi wa Kaluma wanafaa watokee hiyo. Come on. It only makes sense.
Ingekuwa marketing legit.
Yeah.
Ingekuwa marketing moja. Kwanza hiyo kampuni ya Kaluma wangeenda hapo hivyo wapewe makaluma kadhaa.
Hata
Unajua ni Kaluma boy.
Lakini wase let's be serious.
Anyway.
Hiyo ndio kitu imehappen weekend. Ayo.
Bana, alafu sijui kama mmesikia kuna kijana fulani wa Chuka University. Kwanza unajua tuko Chuka.
Yes.
Kijana wa Chuka University sasa yuko Singapore.
Oh.
Na by the way sikusikia hiyo story fiti. Inaongelelea nini like?
Okay, ni hizi stories za online working ni nini? Mse alikuwa ana work na WorldQuant. Okay, this is not advertising.
It's not an advertisement man.
WorldQuant has not paid us, but as in it's just saying guys that like online activities, it works.
Hatujalipwa we.
It works. So like as in kuna a lot of things that you can do online. So mse alifanya works na WorldQuant and like I may acquire a sponsorship to Singapore. Like Singapore is one of the best doing countries in even Kenya, even like I will not say his name, he's looking up to Singapore. Yes, you know him. You know him, man.
But
Sasa kuna raia wetu alienda huko Singapore leo na kesho.
Yes.
Ako huko for some days, apige shughuli yake. Big up manze, mavijana wanapiga shughuli, hivyo ndio inafaa. Juu lazima tujitume tu, ama ni aje?
by the way, kuacha kwanza nikwambie kitu. By the way, mimi naaminianga, mimi ni ule msee naaminingi, life is a game of numbers. I don't believe in luck, Joe.
Numbers.
Though ina play a role, though ina playing a role kwa life yetu, but I believe that life is a game of numbers.
Hakunanga luck, hakunanga coincidence.
Sijaiamini like unaweza fanya kitu 100 times alafu hata moja ikose kuingia. So boys, ile
Hata kubet, uko sure? Unajua unaweza bet, inauma mhindi hata mbuya 100 times, hata 200 unaweza kuuma.
bana. Unajua kubet unategemea kubet unategemea zi. Kubet ni luck by the way. Cheki, kubet ni luck. Unategemea luck.
Hapo ni luck.
Mimi si cheki.
Lakini saa place hauna story ya luck yenyewe 100 times.
Place sina story ya luck by the way, niko fiti. So mimi naamini boys.
Kuna msee fulani alikuwa anasema heri, I think ni Jet Li ama Jackie Chan, kujua to make a kick.
Ulibonga naye lini?
Mi ni prof though. Unafaa kuexpect anything.
Prof. Na by the way sijaijua jamani professor wa nini? Nasikia watu wanaitwa prof.
Musa alikuwa like chinka hunga hunga.
Acha sasa ni wa show. Jet Li alisema heri kujua kupiga kick moja like ume practice 1000 times kuliko kujua kupika. Bado una cook, unacheki?
Unaweza bado una cook yo.
Kuliko kupiga kicks dhao mara moja moja. Like the point is unajua una specify in one thing, unaifanya perfectly. Ni moja lakini ukiekelea msee hiyo kick ako chini.
Wewe prof, ilikuwa Bruce Lee si Jet Li, lakini the Lee is constant.
Ni Bruce Lee.
The Lee is constant.
Na speaking of, kuna story fulani hapo hivi imetrend hii wiki, like I don't know ni hii wiki ama hii mwezi, tuseme hii mwezi kwa social media.
Yes.
Kuna mtu fulani anaitwa Debbie Rono.
Baby Rono.
Alisema marriage ubamba mafala. What do you think bro? What do you think marriage ubamba?
Marriage bomba mafala. Mimi, my opinion is, some say a fool never changes mind. Well, maybe, baby, I'm a fool for you.
So what do you Hapana, from hiyo nyimbo una conclude nini? Si tunataka your conclusion bana, we don't care about.
Una change the mind. Ana conclude ana change mind. Unacheki kama wewe uchange mind, wewe ni fool. Kwa hivyo point yake ni una change mind. Kwa hivyo huwezi kaa place au sikii fiti. Huwezi kaa place unaumia.
So which means bro, una conclude marriage I work.
Mimi nasema ni ya mafala.
What do you mean ya mafala?
No, si ya mafala. As in for someone like Bien and Bensoul kuimba, navutishwa, oh, navutishwa. As in, people, no.
Bro,
Oh, no, Kibichi.
music ni business bana, wachana na hiyo ufala ya.
Kibichi, no, it's not music. It's not music. As in, people, as in music, it's artistic.
Like music, it's an art. Mimi for me or for BN, akuje kwa studio aseme, "Manzi, I want to produce a music called Navutisha," as in like BN, I'm experience love, I'm experience music, I'm experience art, unaona?
Kioo cha jamii, kioo cha jamii.
Like it's not just like just singing, unaona? Unaona, marriage, it works and it doesn't work. It depends wewe uko side gani.
Let's say basi let's say so skip. Let's say marriage.
So nataka kusema Bensoul ame experience mapedi sana juu anavutishwa.
Cheki, let's say basi cheki tuachane dry jokes. Cheki.
It's not a dry joke, man.
Let's say si kila mtu ataelewa, unasikia unajua.
Definitely. Ijoke babi mafala.
Naibambi mafala.
Yes.
Cheki. But let's say this. Marriage ni kama kupata do. Si kila mtu atapata.
Kila mtu atapata do, of course. Yes.
Si kila mtu atapata. Na by the way, mimi niko na advice kwa mayouths, man. Vijana wadogo, man. Bro, acha kusimp ujinga, man. Like uko hapo tu kwa DM huyo DM, hey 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 hey.
Kama Burning Spear.
Ushafanya concert ya Burning Spear huko ndani, bro. Cheki bro. Ukiai text dem good morning, how was your night? Akujibu na okay man, shuka. Ha? Shuka bro.
As in like shuka, as in like go down ama.
Like go work on yourself bana, you are nothing man, unaona?
Juu mimi like shuka, it means like go down, man. Yes.
Sasa ukiwa hapo hivyo umepiga mahei zako how was your night, alafu akwambia I was asleep.
What the fuck is that, man?
Ni ukweli.
Una
No, ni
Ni
force,
kweli, ni
ukweli.
una force bro.
kweli, ni kweli, man, ni kweli.
Unajua hizi conversation zingine zinakuanga a lot of sweet nothings. Juu how was your night? I was asleep literally. Mimi nilikuwa nimedoze. Sasa nitakwambiaje kama ilikuwa fit? Labda hata sikuota ama labda nilikuwa na ma nightmare ama niliota fiti.
So unaona hivyo hivyo ndio venye mnalazimishanga. Hivyo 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 hivyo.
Hakuna haja ya kuforce. Hapo hivyo unang'ang'ana morning sijui nini, energy inakuanga replicated.
Bro.
Place unapata energy yenye una give yenye inakuwa returned, hapo hivyo ni place unaweza focus on. Lakini place unaona wewe unajituma tu, unajituma, enda ujitume place una ganji.
Eh bana, hiyo ni nini hiyo?
Ganji ndio ubonga.
Ganji ndio ubonga. Eh na man.
Actually Kibichi, unajua, actually by the Proff ana make sense.
Ah.
Unajua like everything that you're doing, unconditional love ilidedi na Jesus. Like for those people who believe in Jesus, unconditional love ilidedi.
Mamangu ananipenda bro. Mamangu ananipenda.
Even your parent, they stop loving you unconditionally, they become materialistic. Once you become at a certain age of time, unaona. Lakini unaona like everything that you are doing inafaa ikuwe conditional and reciprocated, unaona? As in, we, mimi I'm providing, wewe acha nisiseme.
Hapo cheki, susikie. Hapo ndio ile nini, ile concept ya black tax ukam. Ah.
Lakini black tax umeenda mbali hapa kwa relationship.
Ah. Ah.
Reciprocating. Energy una give ndio inakuwa returned. Si tunajituma sana.
So which you, tell us basi tuambie, ukigive more energy na una return less inamaanisha nini?
Alafu inamaanisha uko hapo tuko hey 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 hey.
Ah.
Unatumanga tu story. Unaona WhatsApp inaweza kushow. Uko hapo WhatsApp umetuma wording yenye iko kama 16 words, alafu imerudishwa okay. No.
Bana,
Yes. Kwani ni questionnaire?
yani kijana,
Ah, kwenda huko.
yani umeandika kinini hapo ki composition.
Hapana. Like energy inafaa kuwa reciprocated.
Yeah, is it like there's a guy anaita Muhenga Baba, is an MC, by the big ups to Muhenga Baba, man.
Ah.
There's a video that he did alisema manze, like manze mimi is someone that I'm you, manze, have content like nikujibu ukintext hey, si ati hey tu sasa nini nini, no, like manze have content as in
Na kutext, how are you? Good. Hi, poa. Umeshindaje? Fiti. Uko namna gani? Sijui aje. No. No, one word response. Tafuta content, mtoto mdogo. Watch yourself. Namna gani? Wewe tafuta content, usiniachie mimi jukumu la content. Unajua kuna watu wengine hapa mambo gani?
As a man pia siwezi kuwa na handle all the conversation alone. No manze, nikikwambia hey, say hey too, how is your day, niulize as in manze like nini, my day was nice, alafu muulize by the wewe Omwami, how was the day also, nikwambie by the mimi siku yangu ilikuwa fiti, nilienda huko nini nini, nika have some very sweet like ugali mayai and also mayai ugali nini nini, no, like it makes the conversation very interesting, unaona?
But skiza, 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 skiza. Skiza boy. But usikia, I have a solution kwa wase wa hey hey hey.
Kuna concept fulani imeintroduciwa huko majuu inaitwa shreking. Ushaiwatch animation inaitwa Shrek?
Trekking.
Hiyo ya kioga hivi.
Yule jamaa wa green.
Eh. So nasikia hiyo concept inaitwa shreking. So unaenda una date msee ako below your class. Like dem, obviously anyone.
Mwanaume ama dem? Lakini point yake, tafuta dem ako below your league.
Point is
Unajua huwezi enda kwa dem, eh?
sitafuta.
Eh.
Like dem ako below your league. Ama kama wewe ni dem, msee ako below your league. Hiyo concept inaitwa shreking.
Sasa kila mtu atakuwa anaenda low.
Huyo boys hawezi kupanga. Dem ukitoka bukla usiku hawezi kuuliza ulikuwa wapi.
Umemkalia.
Yaani in short, yeye ndiye ako willing kukulose. Unaona? Hiyo shit ndio inaitwa shreking.
Lakini sasa mimi naweza ambia wanaume, penda dem, like tafuta dem mwenye anakupenda, si mwenye wewe unapenda.
Ah. Utajua aje? Utajua aje?
Utaona, unajua kuna mwenye wewe unapenda na kuna mwenye anakupenda.
Utajua aje msee?
Hey, ukifika hapo utajua.
Mbona profesa anajifanyanga jamani mzee? Hakuna.
Mzee, acha nikuulize swali.
Aya.
Sasa hiyo shreking yake inamaanisha like whatever you do with shreking, all the people that you shrek about ni green flags.
I mean, it's not about green flag.
What the mean, manzee?
It basically means, sisikia.
Uko slow, uko slow, uko slow sana.
It's basically unajua mbona mimi sielewangi hiyo manini za ufala.
No. As in like Shrek ni green. So like nasema whatever shreking it is, is it a green flag or something?
Obviously, yeah, Shrek ni green. It's not a green flag.
Lakini it's still lakini unaona kunakuwa na confusion fulani looking for unajua kuna kwanga na hii song fulani ya Otile Brown na King Kaka.
Inaitwaje?
Like saa zingine unayempenda anapenda mwingine, anayependa mwingine asiyempendanga, unaona zin demu unapenda akupendi, lakini like, kuna mse mwenye anakupenda lakini wewe humpendi, unaona?
Ni kama susikie, cheki cheki.
Sasa like how do you balance that, man? How do you balance that?
Ni kama unakumbuka hii online couple ya ilikuwanga wali break up. Naitwa Trevor
Wao break up wote. Na Eve Mungai.
na susikie, Trevor na alikuwa anaitwa nani yule dem?
Eve.
Oh, Trevor na Eve. So unajua Trevor aliintroducingi dem wake mnio.
Aliintroducingi dem yake.
Aliintroducingi dem yake anaitwa Kiki. So si recently kuna ma rumors zikatembea kwa mtandao ati Eve amesota. Kuna venye anadai, kuna venye ni rumors obviously.
Ni rumors kweli. Alikuwa na regret.
Kuna venye anadai.
Unajua huyo Trevor ndo alikuwa kusema. Waliachana, channel ikabadilisha jina once.
So nikacheki.
Subscribers 700K ikasonga.
So nilicheki, so sikie, so nilicheki jamaa fulani kwa comment section, sijui ilikuwa ya nini, ilikuwa ni account ya TikTok, sijui ilikuwa account ya kina nani.
Unajua yeye ndo alikuwa the face.
Jamaa akaandika hapo ati Trevor loves, eh? Ati Kiki loves Trevor. Trevor loves Eve.
If
Eve loves money. Money loves Trevor back. You know?
it's like an entanglement.
Change.
Lakini unajua mimi I don't blame Trevor or Eve or Kiki. Mimi I feel like Trevor alikuwa naive.
What do you mean naive?
Kibichi kwa na ufala.
So sikie. Cheki hao audience waache kucheka hebu. Cheki sikia. Hii maisha man. Msee akikuwa outgrow, achana na yeye. Achana na yeye aende. Eh? Uko hapa hivi bro, dema kuna potential ya kuishi kwa 5 bedroom, umemshikilia kwa hiyo bed sitter yako. Ya nini bro? Acha ishie man. Ah?
Actually speaking of bedsitter, kuna beshte yangu leo aliambia beshte yake ati yeye ako na akili ya bedsitter.
Ah. What do you mean akili ya bed sitter?
As in like akili ndogo.
Kuna mtu ako na akili ya three bedroom.
Like kuna msee ako na akili ya three bedroom, lakini imagine like kuambie Kibichi akili yako ni ya bedsitter. It's like man, that's such a banter yenye if you take it like inafaa you take it so personal, man.
Bye. Aje.
Inafaishie kwa vita. Hata kama ni kwa hiyo bed sitter. Lakini anyway, relationships na marriage, venye tu mtataka juu story ya watu wawili wametoana
Speaking of cheki. Wametoana
wamelala kwa duvet moja, huwezi ingililia.
dhulualo. Nasikia inaitwa dhulualo ama kamwitereria.
Huwezi. Kwa hivyo like unajua wasee ndio upatana. Unajua hakuna msee anakuanga hapo akipatana ni ati wanaziletanga hizo story social media. Lakini either way wasee wako hapa hivi kujudge. Mpendane, mkosane, wasee watabonga. Wewe fanya cha unadai, man.
Bana na man. Dem akikuwa outgrow wewe acha aende.
Kuna hiyo aspect pia ya ku outgrowiana juu life husonga.
Unaona? Na uki outgrow hiyo dem ishia, unaona? Usifuatane na mtu wa Murang'a na wewe umeshafika naye, unaona?
Actually like unaona, speaking of outgrowing, like this is a very serious thing.
Wewe ushai outgrow mtu ama ume outgrowiwa?
Unajua like
Wewe ume outgrowiwa.
both, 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 both.
Hakuna ushai outgrow mtu wewe?
We Kibichi, relax, both of them.
Na by the way tukutaja cool rides wale.
Sasa unakamea, relax. Sasa unaona, like speaking of outgrowing each other, unaona, like as a man, you are dating a woman.
A women.
You're dating a woman, si ndio? Alafu sasa like your woman, as in a lot of women say that men, I can't grow with a man because if you grow with a man, after some time manze umeshamuempower nini nini, umegrow with him, onga na kutoka. Actually it's not it, because like unajua as a man grows, wewe ukiremain stagnant, your man atakutoka, na si intentionally, because mimi is when I'm with you, maybe I was earning 10K a month. Kidogo kidogo tumegrow our business ni nini, everything that we are doing, we are putting into our craft. I'm earning like a million a month. I'll be attending business conferences that have people that also earn a million plus a month. Unaona? So like as long as wewe una earn 10K na interact na dem mwenye ana earn like a million plus a month, as in like oh, dem ana share very great ideas, she's a CEO also, like ana give into her craft ni nini, unaona? Lakini wewe the only thing you're giving uko zile za mimi I bring myself to the table, uko zile za man, what the f, unaona? So like wewe ukiniambia ati wewe mimi Omwami I'm bringing myself to the table, lakini yeye tukipata naye in a business conference anaambia manze mimi I'm like a CEO in a company, I run this, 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 I have this hackathon nini nini, I have this number of employees. Niko zile za, this is someone who resonates with me in my company, so like I will more likely to engage with her because tuna resonate in the same ideology. So lakini wewe you stagnated. Also as a man, if dem yako ata elevate herself lakini wewe hujaji elevate, definitely atakutoka, na si intentional, it's never intentional. So like inafaa kama mna elevatiana, you all of you guys mna move on pamoja, isikuwe ati kuna mtu mmoja mwenye ana move on alafu kuna mtu mwingine move on.
Cheki, wacha nikushow kwa setup ya many families obvious. Ni mzae ndiye ana earn income. Mostly, si ndio?
Traditionally.
Si traditionally, hata saizi.
Ni traditionally.
Hata saizi.
Kuna situations zenye mademu wana earn more pia.
It's very rare kupata familia yenye a man ana earn more than a woman. It's very rare.
Vice versa. A woman ana earn more than a man.
Oh, basi.
Ama sivyo ulikuwa unamaanisha?
Yaani hivyo by the way. We wenyewe uiti prof bure. Enyewe jamaa iti prof bure, sijui ni professor wa nini lakini anyway, ni very rare kupata
Kweli. Hebu endelea na story. The school of life, man.
umefunzwa na dunia sana. Yaani
Heri mimi.
ni ngumu kupata household yenye dem ana earn more than a man. So which means wewe ukigrow unataka pia dem wako agrow. Hivyo ndio venye Omwami anasema.
Hata kama ni kugrow ka ass hapo hivyo, anapiga gym, unacheki. Kuna growth. Like growth, bora tu kuna something more, like be better than yesterday. Hata usishindane na wasee. Kwanza social media imekaa kutukoroga akili. Hakuna vitu real sahi. Lakini focus on yourself. Wewe shindana na wewe. Ulikuwa unataka labda kuongeza, unaona, lakini tunaweza toka.
Kwanza
Juzi Vera amekuwa na boobs party hapo hivyo.
Bupati man, manze ameimprove.
Unaona ameimprove. The point is be better than yesterday.
Yeah.
Hebu nikuulize Buda, unaweza date msee ako na hizo maplastic? Like
Like unajua actually siku hizi like technology ime advance so much, you can hardly tell the difference kama ni plastic or not.
So unaweza fanya fanyia hivi usikie.
Hey, buda zinashika.
Oh, nikuulize, tusieke kudate, unaweza date hata mtu for 3 months ama for 1 month.
Zina nice, zina nice. Yes.
Unaweza oa mtu ako na ma
Ndio nasema siku hizi like with the technology, the medical industry, it's so hard to differentiate plastic and real unless you are really a fan.
how? Oh, umeiona moja.
You're really a fan.
Umeiona moja bila
I can differentiate mimi. Naweza differentiate plastic.
aje umaiona. Umaiona.
I have experienced plastic and not plastic.
Plastic, hata hii tumbler ni plastic. Oh ya plastic, tunaongelea plastic za forward ever backward never.
Yes, I know, like I was talking about.
Ha?
Lakini like unaona like whatever Proff is saying, like unajua in a relationship or something like that, you have to be better today and like tomorrow you are better than you are.
Ah. Huyu jamaa cheki oya.
No, it's true.
Mbona unaenda nje ya topic yo?
Unaona even like unaona like as a man, ona Kibichi kidogo tu.
Lakini cheki cheki tutaacha hiyo. Ah.
As a man unaona hadi ukienda gym upate six packs ni nini na hadi dem akienda gym apate like hips and like a good shape ni nini, ame improve herself.
Cheki bro. Susikie. Susikie nikushow.
No, pia wewe as a man umeimprove yourself.
Tulia tulia hebu. Huyu jamaa ameenda out of topic kabisa. Nimekuuliza swali rahisi.
Kama iguza plastic.
Unaweza date, unaweza oa msee ako na hizo manini aliunda.
Cheki, unajua hata kama ni plastic, si plastic kama hii. Yes, inaitwa plastic surgery, but inakaa ikikaa real.
Very natural.
Ah. Kijana wa mashambani.
But that's not the point.
Kijana wa mashambani hawezi differentiate. Ah?
Inakuwa ngumu juu sasa wewe unataka kujua penye imetoka ama iko hapo. Unacheki?
Ah, ah.
Sasa inabidi umejituma juu
Hauwezi zaa watoto ajabu ajabu bro. Ah.
hawatakuja wakiwa plastic.
Ah.
Ai, kwani hapana.
But mimi nikiulizwa, hiyo inakuanga noma, but anyway, it is what it is.
Ona usikie Kibichi baby, demu yako alikuwa, acha niseme, okay, nini, acha niseme alikuwa dark skin, si ndio?
Ah.
Alafu aka bleach akakuwa light skin, alafu kidogo kidogo wewe pia uko light skin ni nini, alafu kidogo kidogo mnafanya like, unajua like one thing you can never cheat is nature.
Ah.
Nature, you can never cheat nature, unaona?
A river cannot flow back.
I never cannot flow backwards, si ndio? You got kids, alafu kidogo kidogo all even light skin, mnapata mtoto mdogo, mnapata mtoto mdogo, rangi kubali.
That's why Buddha, that's why saizi msee sasa nikipatana na denge, sasa nikipatana na denge lazima niitishe mapicha zake za zamani.
Hey, imagine like nini, like umpata mtoi manze, all of in light skin, umpata mtoi kwa za hapana, wallahi msa alicheza nje, lakini alifanya tu plastic surgery and all, unaona, like it's not a fault.
Na
Lakini sasa picha za kitambo zinatoka wapi? Unataka uletewe picha akiwa Raima?
Exactly, siziko cheki huyu jamaa.
Ah, sasa utaduia.
Wewe ni confirm, check check.
Mademu bro, like demu ulikuwa naye Raima, ukifika ukiingia kampuni unamwangalia unaona udemu ameiva.
Zizi but cheki, susikie, susikie.
Akuwa hivi tu nikiimba raba na sharpener akuwa nakaa hivi. Sasa
Wewe cheki huyu msee.
ukipewa ati picha ya akiwa Raima ya kitambo.
But unajua nyinyi at least mko na color kidogo. Unajua mimi nataka kupaka watoto rangi manze sasa. Siwezi bahatisha hapo kwa rangi my guy.
Hapo ubahatishi.
Ah, siwezi bahatisha kwa rangi.
Bana, inafaa hivyo.
Ski, like it reminds me of a set book. I am a very learned person. There's a book that Ken Walibora the late, relax.
Who cares? Who cares?
Nini kijana, unajua ni 205 207, relax.
Who cares?
Sasa kuna certain guy called Ken Walibora, he wrote a book inaitwa Weusi Huu.
Bro. Ah.
Weusi Huu.
Damu nyeusi ama?
No, Weusi Huu. Like he wrote a book called Weusi Huu. Weusi, like this blackness. As in like it talks about as in about like racism ni nini and all, unaona. Mbona nasema like, sometimes pia like is like in the dating capacity you have to consider, manze, mimi ni mweusi lakini for the sake of my children, unajua like a lot of black kids manze, we usually experience a lot of bullying in primary school. Imagine mse, okay, I never experienced this, maybe Kibichi will experience.
I have experienced everything.
Imagine like mwalimu unaambiwa na student ati usivute blackboard, unaweza tumia Kibichi as a blackboard kuandika.
Let me tell you a story. Susikie, let me tell you a story.
Imagine.
Nakumbuka nilibuliwa high school my guy. Kuna jamaa fulani sitaisahau na jina huyo jamaa. Jamaa alikuwa anaitwa Kibe. Kibe aliniambia panda miti.
Nikapanda miti juu, miti ya maembe.
Miti gani? Ah.
Alafu jamaa akaniambia jifanye maembe hivi. Alafu wase wakaniwinda.
Ujifanye maembe?
Alafu wase wakaniwinda.
Wanagonga na mawe.
Alafu wakaniambia nianguke. Ai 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 ai.
Ah.
Lakini bro, nilikuwa kwa shule ingine ba.
Huyo kibe anafaa whips. Hata tumpe gunshot. Anataka kugonga aje kama maembe ukiwa umepanda miti?
Lakini msee, mtu yote mwenye anaitwa Kibe tu, hata huu wetu bado.
Eh?
Bana, sitai sawa.
Lakini life inakwanga tu experiences. Juu kama hapo hivyo unaona huwezi sahau, ulipewa something to remember, a memory.
So classmate wangu akaambiwa hivi. Akaambiwa achore panya na shimo na afukuze hiyo panya ingie kwa hiyo shimo.
Wow. Lakini sahii by the way high schoolers kwanza sahii system hata inaenda kuchange. Like hawezi experience ile high school fulani. Unajua kuna high school yenye sisi tulipitia. Kwanza wanaume, high school za maboi na za madem zilikuwa different sana. Juu bullying, hey, ni vile labda sisi si madem hatuna rada. Tutaleta dem hapa hivi siku moja atatuambia bullying ya madem iliendaje.
Au ilikuwangaje au juu mimi bro.
Lakini wanaume sisi kwanza tulikuwa tunaanika nguo ndani ya kamba. Like sijui kama unanipata, kamba inapitia ndani ya hii side inatokea hapa, alafu bado unapata umeibiwa.
Mimi nilikuwa naandikanga mpata umeibiwa.
Imagine hapo hivyo ni kama unafunza kuwa jeshi. Yaani uko training, ukitoka hapo hivyo unatoka na experience nyingine wazimu.
Nishaiosha socks na nikaangalia hivi. Jamaa fulani aliniita tukupenduke kuangalia. Ilishaenda mzee. Tulikuwa tunasoma kwa mashule zingine my guy.
Uski Proff na Kibichi, mimi nilikuwanga na best yangu fulani. Sasa like umsa alikuwanga best friend.
Na unasema best yako, sema tu ni wewe man.
No, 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 si mimi.
We can't judge you my guy manze.
No, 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 si mimi.
Semanga tu ni wewe bro.
No, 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 si mimi, si mimi.
Bonge.
I'm not the type of person mwenye like naweza kuja kupeana story ya best yangu kwa podcast.
Jibonge mzee.
No, come on man. Sasa umse alibiwanga plate like nilikuwa first year. No, si, form one.
Ah, form 1.
What the fuck?
First year ni nini high school? Ati semester. High school ulikuwa term.
Form 1 mzee, form 1.
High school ulikuwa term 1, term 2, term 3.
No, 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 no. So
Na ulikuwa
Form
nasema like
unaitwa Suske, na ulikuwa unaitwa
1, si first year.
yes, I was form one, term one, cut one.
Monocotyledon.
Sasa umse alibanga plate. Sasa like of course unajua mzazi amekwambia manze wewe kijana soma nini nini hadi akamark plate yako, akamark bed sheet, akamark suitcase. No, si, of course si suitcase.
Mlikuwa na suitcase?
No, box.
Ulikuwa na box
Box,
Oh, wa
mzee.
box.
kama ulisomea shule ulikuwa na suitcase, hufai kuwa hapa na
So ulitoa wapi? Ulitoa ai.
No, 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 no.
Hafai kuwa hapa mzee.
aje
Aje.
No, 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 box, box.
suitcase. Suitcase shule yetu ungekatiwa na wembe.
Ame
Suitcase inagongwa na wembe.
inakata naye baro safi.
Hata haihitaji box. Unajua box ilikuwa inapigwa butterfly.
Wanapiga butterfly, yes.
Inapigwa hapa inafunguka sha.
Hata siku na butterfly. Sasa mimi day one nili experience bullying, niliibiwa besheni day one, like day one, the first night sikulala na besheni yangu, lakini that's not the point. Sasa umse ameibiwa sahani, sahani yake apparently alikuwa anasema ilikuwa very unique. Sasa mzazi wake amemark hiyo sahani, ameandika sijui jina yake nini nini. Alafu sasa akupata form 4 nayo. Form 4 akauliza, we kijana, we
Kwani wasa walikuwa wanaandika jina kwa plate hiyo?
osoma jina kwa plate, ako zile za man, man we form 4, hii plate ni yangu, hii plate ni yangu, si ndio?
Hiyo shuleni ilikuwa kubaya.
Nini form 4 anamuuliza like mbona hii plate ni yako, like how do you prove it? Ananiambia like hii plate it was the only one in this school, like it is very unique. Form 4 akamwambia kwani ulimaliza yote kwa soko?
Nayo kuna design form 4 walikuwa wanajua kubully.
Like
Ni kama like venye umebuliwa, the more umekuwa bullied, ukifika hapo form 4 umengojanga tu.
Ndio
Uko na hizo ma punchlines, uko na hizo ma like uko na hizo mawera za kupea wasee.
yeah, definitely.
Enda unichotee maji, enda ufue hizi, enda ufanye hivi. Kwa hivyo huyo alikuwa valid, lakini bado kwani huyo msee alinunua the last plate.
Wacha buda susikie.
Honestly speaking, aliambiwa na kampuni, yani hii ndio ya mwisho, ndio maana tunakuuzia expe
We cheki form 4 atatoa wapi plate mpya? Form 4 atatoa wapi plate mpya?
By the way, there's no way anaweza toa plate mpya.
There's no way form 4 ako na plate mpya na jina yako.
Nini, wait, but lakini Kibichi, kuna some things zenye as in you just believe ni only you can have it. As in kuna some places zinakuwa very unique. If hadi si plates, even mugs, unaona, as in uko vile uko so sure that hakuna msee ako nayo, hakuna msee ako nayo.
No way. Za shule yetu zilikuwa za mabati zote.
zote.
Like zote za kila mtu zilikuwa za mabati.
Sasa si kuna time wase walikuwa na mamelamine. Yaani uko na plate fulani yenye unaona hii plate hata si ya chuma, lakini ikafika form 4 tukaletewa ati ya chuma kila mtu.
Acha hata nisikasirike, acha niwaambie kuna kashata. Hapo hivyo ukiwatch show, kama uko kejani umetulia, kashata ni kitu tamu. Yaani haujai kula kitu tamu kama kashata.
Unaweza kula na jaba, unaweza kula na deme wenyewe.
Bana, mbona umeanza na jaba? Ungeanza hata na demia wenyewe.
Unaweza kula na deme. Wacha niwapee story. Unaona nikiwa high school nilikuwanga fala, nikiingia form 1 nilikuwa fala.
Kuna hadi mabuyu.
So kuna concept fulani.
Acha tuambie venye alikuwa fala.
Ni nini yo?
So tuelezee.
Acha tumalize hii alafu tuingie.
Tuelezee.
So kulikuwa na concept fulani ya high school kuna njaa. Sijui niwapee hii story ama ikae. Wacha tu niwapee.
Tupatie man.
Yaani ushaanza.
So kulikuwa na hiyo nini hiyo, kulikuwa na hizo idea zenye ati high school kuna njaa nini. So si unajua nikiingia form 1 hivi bro, nimekula kula tao wapi wapi. So nimeshiba ni aje.
Nakula hadi sapa ya siku ya kwanza.
Kuingia chuo, story ni yako ama ni yangu mzee?
Ni yako, peana.
Ama nikuachie uendelee unajua? Oh.
Peana. Mimi siwezi peana.
So mzee, so mimi nikapewa githeri.
Kwani Kibichi ulimaliza story yetu kwa soko?
Susikie.
Ulinunua zote. Lakini endelea.
So usikii, nikapewa inaitwa aje, nikapewa githeri. Nikapiga spoon tatu hapo hivi. Nikaona isongi. Si mimi nimekula tao bro, mimi nimekula chipo tao, ona niletea githeri ziko na mawe. Unaniambia nini? So nikaona ni aje na siku ya kwanza, what man?
Na ni siku ya kwanza. Nyie hadi heri nyie mlikuwa mnapewa chakula. Si siku ya kwanza sapa ilikuwanga mkate na chai.
Mkate. Sapa. Kwani huyu jamaa alikuwa anasoma shule ya Walami ama nini?
Walai man, mkate na chai. Hey bro, ulikuwa shule ya
Mnaona ni kaa tunapewa special treatment.
So sikie, oya.
Na sisi tulikuwa tunateta venye tunafanya mbaya.
Sisi like unaona sisi like shule yetu mkate na chai tulikuwa tunapata 3 times a week on Thursdays na on Saturday na Sunday.
Oya, cheki, oya, susikie. Sasa unakata story yangu nusu.
Story ni yake.
Ama
Sorry ni ya Kibichi.
Tupe story bana.
lakini bro, so ni aje mimi nikakuja nikapewa githeri, nikapiga spoon yangu ngapi? Tatu. So
Ukapatana na maggots.
nikapatana na stones, si maggot.
Oh, zetu zilikuwa hadi na maggots.
Hiyo mawe zilikuwa bigi bigi.
Watu walikuwa wanabambika wakipatana na maggot ati ni nyake.
Nikawa alikuwa
Ni ghetto.
so nikapeleka hii githeri nikaweka kwa box.
Box.
For mtu fulani notorious akaona, akakuja kufanyia fanyia hivi box yangu. Jioni nikapata sabuni ndani ya githeri.
Lakini as in like at least like hadi kama ulipata sabuni kwa githeri, at least wewe form 2 alikutolea form.
Labda ilikuwa hard water. I form.
Bana, huyo msee, huyo nachukia huyo jamaa mpaka leo manze.
Lakini high school like imechange sana. Wasi wanaingia sahii hadi sahii kuna form 2, form 3 na form 4. I think hata sahii ni form 3 na form 4.
Oh.
Inaenda kuchange sana.
Venye hiyo system but sitarudi to the same.
Wanaingia story ya CBC. Labda, lakini bullying haiwezi fika the same level. Nakwambia si tukiingia form 1 tulipata wasi hadi wako shule ni wasi wa bigi.
Bana.
Yaani body wise mamwili huyo msee hadi huwezi mshow shit.
Boys fulani form 4 alikuwa boys fulani form 4 alikuwa anafunga manguo yake kwa carrier bag.
Anatishia hadi prince. Wewe sasa wewe utamwambia nini?
Alafu anazungusha hivi. Saa enta unajua tumekaa hivi tuna watch movie nini nini. Jamaa anaizungusha hivi alafu anairusha. Sima form 1 wako huko nyuma nyuma. Ukishika bro, hiyo nguo ikuja jioni ka imeng'ara.
Imekauka.
Ka imeng'ara.
Imeng'ara. Ni nguo chafu.
Nguo chafu like yake unamfulia basically.
Wa.
It was very nini. So kuna siku bana nimetoka preps masaa 4.
Yes man.
Nikaingia nikasema wacha niende ninyore ndo nikuje ni doze.
Kuja doze.
Sasa unajua saa 4 mimi nilikuwa natoka preps by kitu 10:30 hivi. So nikifika wasee wamedoze doze. Nikaenda side ya toi huko kunyora. Kidogo nikasikia kwa room chak chak chak.
Cha cha cha.
He! Nikajua huyu ni msee ananyonga. Nikaona lazima nimngoje nione ni nani.
Nguje.
Umgoje.
Nione ni nani like man.
Wala you are gay. Wala you are gay.
Nione ni nani yo like asingetoka hivyo. Nikangojea mpaka jamaa nikasikia akifanya
Fuck.
nikajua jamaa anamwaga. Msee kutokea ni jamaa fulani hapo hivi alikuanga form 4 wakati nikiwa form 1. But jamaa alikuwa waya. Singesema hiyo story mpaka jamaa akamaliza shule.
Unaanza kupigia ma form 3 story.
Unajua msee akitoka aliniona.
Aliniona. Akaniambia ngoja nisikie mtu akisikia. Utajua ujui.
But like high school, you can say a lot of things about like high school, even bullying is just a drop in the ocean. Apart from bullying, kuna so many things zilikuwa ina happen in high school yenye we can like do a whole show about whatever happened in high school. Like hiyo stuff, so many things used to happen in high school.
Yeah.
So much, man.
So many things, so many things.
Yes.
From rivalry.
Kila msee ako na story different ya high school. Unajua kuna wase walikuwa high school yenye hadi hawajai kula githeri. Kuna wase walikuwa high school yenye ni high school.
Ah, githeri na
Zetu zilikuwa secondary school. Hata kama inaitwa high school ni secondary.
githeri naye kila mtu amekula mzee.
Wapi jo?
Kuna shule unataka uniambia wakuli githeri?
Kuna watu wamekuwa high school.
Kuna shule unataka uniambia wakuli githeri?
We, achana na story ya high school.
Alafu buda, hebu tuingie kidogo kwa music industry.
No, kidogo before music, mimi unaona Kibichi.
Ah. Ah.
Sisi there's a time when ni Moi Kabarak walikuja shule yetu for like a chemistry context, like Madaraka context.
Ah. Ah.
We usually used to have like, nimesema context, enyewe mimi ni Mluya.
Ah.
As in like
Hauwezi toroka. Omwami.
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 so like we did a contest, like Moi Kabarak walikuja shule yetu for a chemistry context.
Ah.
Like what?
Contest, si context, contest.
You get the context.
Hii ni ubaya kusoma mashambani.
You get the context, but it's the contest.
Yeah. So like okay, walikuja, okay, sawa.
Endea fees yako ya English. Na ume.
I know you can't beat me in this. So kuna siku chuo kikuu, no, si chuo kikuu, chuo
Jamaa anasema nini oya?
Shule ya upili.
shule ya
Nini?
Hiyo ni ya pili.
upili ya Moi Kabarak ilikuja shule yetu kwa mashindano ya kemia, si ndio?
Ah. Ah.
Walipokuja shule yetu kwa mashindano ya kemia walitukashifu sana because kwa sababu shule yetu sijui haikukuwa na nini, like Moi Kabarak walitudis, I won't say because of integrity of the brand.
Nini hiyo? Haikuwa na Scania.
No, we shule yetu ilikuwa na Scania.
Ai, sasa mtu ana
Shule ilikuwa na loaf.
Shule yetu actually Kabarak High School walikuwa na loaf, walikuja na loaf, lakini unajua because they speak better English, they have better grades, walitudis so much and because like they pay more school fees, they have better meals, walitudis.
Umesikia basi inaitwa loaf?
Like imagine like mmekuja funky mko kwenu na kuna wasi they beat you in your home ground, manze.
Ah.
Like Moi Kabarak, man, amkutufanyia fiti, man, lakini it's okay, lakini it's okay.
Cheki na do you believe? Ngoja nikuulize swali. Shule kama hiyo, shule kama Kabarak. Shule kama Kabarak obviously wase ulipa fees mingi, si ndio?
Definitely
Compared na normal schools.
yes.
Do you believe mse ako Kabarak atapita form 4 no matter what? Hata akuwe fala design gani?
Ita depend.
Depends.
Ha?
Dwanzi ni dwanzi.
Huwezi pea msee grade. Kuna wase wanapewa marks na wanauma nje.
Unaona kuna tulienda contest shule fulani inaitwa St Patrick's Iten ama kitu kaa hiyo.
Wenye walichoma shule
Najua hiyo shule.
Unajua hiyo shule?
waka ride cows.
Wachana na hiyo, hiyo ni ingine iko.
Hii ni Litein.
So ni aje?
Hao nao ni wanoma. Hata hiyo ilikuwa Iten, si ndio?
So ni aje buda?
So like Iten ni constant. Litein, Iten, 10 ni constant.
So acha nikwambie story venye ili lead nikaenda kwa hiyo contest. Obviously siwezi qualify kuenda nita qualify aje kwani nilikuwa najua anything?
So unasema
So ni aje, kuna jamaa fulani anaitwa Mose.
wewe ni fala.
Sielewi chem, hiyo naye ni ukweli.
Chemistry kwa hiyo watu wote.
Sielewi chem. So jamaa fulani anaitwa Mose, mimi niko naye hapa hapa. Kwa inaitwaje?
Contest.
Si kwa contest, kwa lab.
Oh.
Anafanya inaitwaje? Anafanya practical. Huyo msee alikuwa ameiva chem mbaya. Ameiva chem mbaya.
Ana balance equations zina balance.
Bana!
Anaweka titration inaingiana.
Huyo msee bana ni kama alikuwa analala na vitabu za chem buda. Mimi nikakopi jamaa.
Sasa yako wapi?
Mimi sijui yako wapi.
Lakini endelea.
So ni aje? Ile jamaa kanipiga inaitwa aje? Jamaa kanipiga marks. Unajua nilikuwa namba 2 kwa daro yangu. Na hiyo list ndo akatumia twende contest.
Mwende kwa what the fuck.
Kufika huko sasa tunaenda in 4 groups. So anachukua number 1, number 2, number 3 na number 4. Kwa hawa number 1, number 2, number 3 na number 4 Wanakuwa leaders.
Yes.
Wewe jamaa akakuwa leader number 1 obviously, group 1 ya Machepe. Group 2 ya Machepe pia. Nani ni leader wa group 2?
Yes.
Ai, sema mimi my guy.
Wewe.
Kibichi.
Na ni kibahati.
Ai, kibahati ama kiwiziwizi.
No, si kibati, kileakage. Kiwizi.
Kimwax.
Kikasongo.
My guy.
Kikasongo.
Oh. My guy, sema kuingia huko. Unajua nilikuwa wa mwisho.
Bora uko contest. Unajua watu umeacha shule wangekuwa wa mwisho zaidi.
Si wa mwisho kwa shule yetu. Wa mwisho kwa shule yote my guy. Yenye zilikama hapo.
We, mi kuna time nimeenda Science Congress. Yaani mko innovative. Lakini innovation tulikuwa nayo ni ya kutumia hizi ma CD, si condom. Unajua ma Gen Z nyi mko pabaya.
Yeah. Compact disc.
Compact disc hizi CD tumezieka kwa box, tunaonyesha venye reflection.
Yes. Yeah.
Unajua tulikuwa hapo kategoria ya physics, reflection inaweza work. Nakwambia tulichujwa hadi before competition. Bora tulikuwa funky. Ai, tulifika shule ya madem fulani inaitwa Kabare na show.
Manze. Kabare.
Kabare, unajua Kabare Girls?
Kabare Girls. I know Kabare. Ndio nilikuwa nafanya contest na Kabare Girls.
Bro, cheki, cheki oya, mpe msee mic.
Sasa bora tulifika.
Ati mlikuwa mnatu
Mimi kwanza nilitafuta tu chopi fulani hapo hivyo wa fizo. Mimi nilikuwa najua, mimi nilikuwa na masidi kejani, si makondom. Take note.
Hapo nikuulize oya bro, usikie.
Compact disc. Zinapiga reflection. Sasa tulikuwa tunaonyesha venyewe ukiwa na bulb moja inaweza light the whole room.
Oya. Susikie, wacha kuhepa hiyo story yo. Mlikuwa mnaunda nini na ma CD oya, ma compact disc?
Reflection.
Reflection ya nini?
Si mimi ndo nakushow.
Reflection ya nini?
Mimi ndo mwenye story. Unacheki? Point ilikuwa kwenda funky. Bora tu umekanyaga ndani ya basi hivi. Uko sure uko na lofi yako na soda.
Na soda definitely.
Na uko na access ya madem.
Buda, nikupea advice.
Manze, a lot.
Niku advice.
Shule mingi. Advice ungenipea 20 sijui 20 nini.
Endea fees yako. Kusoma kitu.
Fees yangu hata huyo prince alikula. Alikuwa anaendesha gari kubwa sana. Anyway,
Prince wangu alikufa manze, iliniuma aje.
ilikuuma kwani ulikuwa unasaidika aje na prince?
Zi. He was one
Of a kind.
of a kind, one of a very person I've ever seen.
Prince wetu alikuwa fala. Hata alikuwa anataka kuwa MCA na akashindwa. Huyo prince alikuwa anatupiga mabare. Yaani alikuwa na mkono nono, anakupiga kofi unasikia comfort. Huyo prince alikuwa tu dwanzi. Huyo prince mimi ningeza mpata. Mimi nilikuwa prefect. Form 1, form 2, form 3. Form 4 aliingia akasema ati mimi ni inciter. Ati juu nadai tuliitwa meeting ati tunadai kupanga venye si hatuko sawa.
Aje? Lakini we ni insider.
Cheki, sikiza, sikiza. Hatukuwa tunavaa socks za kala moja. Hatukuwa tunavaa koti.
Na.
Alafu prince anakuja anasema ati nataka mvae socks za grey. Nataka mvae blazer. Nataka kila msee alalie mattress moja.
Kwani mlikuwa mnashare mattress? What the f***, man?
We are not gay. Ni ati msee alikuwa na mattress kaa 4.
Oh.
Amezikalisha hapo hivyo. Kila msee kwa bed yake.
Oh.
We are not gay. Hatuwezi kuwa gay. Ni ati form 4 umeachiwa ma mattress. Sasa prince anakuja anasema ati one man one mattress. Kwani ni vote?
Oh.
Sasa tumeitwa meeting, tumepanga na school prefect.
Na wewe ni form 4 uko na kiasi.
Tumefika meeting, school captain anakataa kubonga. Mimi niko hapo, mimi ni class prefect, nilikuwa form 4S. Hapo prince anauliza who has convened this meeting? Kila msee abongi. Kwanza school captain amehepa. Mimi niko hapo hivyo nikasema I have a point. Mimi siwezi nyamaza tukifinyiliwa.
Definitely, man.
Na hivyo ndio venye jamaa alimalizia day school fulani hapa hivi.
From boarding school, as in Umtia, alitoka from riches to rags.
From an extra county school to a very useless school. Unaona? Uzuri kitu napenda kuhusu msee aje achilia dream. Unaona hata anajiita professor. Like man, it's a process, man.
Huyo msee alinipea hadi suspension. Kurudi hata ilikuwa expulsion, ilikuwa suspension, si kwenda day school honestly speaking.
Expansion. Can you elaborate? Expansion.
Tunarudi na shanga ananipea punishment gani? Anauliza, sasa unataka tukupee punishment gani?
Wewe ukasema nini?
Madhangu alijam, anashangaa, yani umefukuza huyu kijana 2 weeks alafu unauliza utaambia mpe hadi mpige viboko basi tuone unafanya kitu ya maana.
Sasa ulipigwa?
Wapi jo? Aliniambia ati nioshe room fulani. Form 2 wakienda kuosha room, mimi niko hapa na kabaketi kachuma niko
Heri hukupigwa manzee.
wa. Eli ningepigwa.
Angekumalizia hasira.
Una imagine kuosha, una imagine kupiga, ilikuwa inaitwa work.
Angekumalizia hasira mzee. Ai.
Yaani form 2 ndio alikuwa wase wanapiga mboka shule. Alafu sasa mimi niko hapo form 4 nimebebana na bucket na rag.
Toka from riches to rags.
Napiga shughuli.
Ai, heri uliosha, ungepigwa.
Ilikuwa ufala, lakini high school huyo mzee hadi ni vizuri alishindwa kuwa MCA.
Ah, basi tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo video ya high school.
Acha tuachane. Yaani ilikuwa
Proff, usiwe naomba lift siku moja, wallahi usiwe naomba lift.
ukikosa kwa kulala utalala ndani hiyo gari.
Wewe hiyo shamba yako ikubebe.
Utalala ndani hiyo gari.
Hiyo shamba yako ikubebe.
Utalala ndani hiyo gari.
Roho safi ikubebe. Wacha ikubebe.
Lakini kumbuka kusubscribe hata si tukubebe. Tutakubeba pale Spotify, pale Patreon na YouTube na Instagram na FB.
Yes. Yes.
Chuka Buzz, na ukisearch tu The Buzz Podcast.
Ah.
Hii ni intro.
In intro.
Hatujaingia kwa shughuli.
Ah.
Tuko Hidden Treasure, tunawapigia shughuli safi sana.
Anyway,
Kaeni rada.
Anyway guys, imekuwa real sana. Hadi next time, please subscribe man. Subscribe for good vibes. It's a wrap.
Yeah.